Taasisi ya Profesa Mwera Foundation iliyopo wilaya ya Tarime mkoani Mara inakuja na mpango wa kuwasaidia wasichana waliokatisha masomo yao kuwapatia elimu ya ufundi bure ili waweze kutimiza ndoto zao. Hesbon Peter Mwera ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation, anasisitiza suala hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo.
Mathalani sisi hapa Tarime tumeanzisha mpango wa kusaidia vijana wa Tarime kusoma chuo bure, na tumeanzisha huu mpango kutoka 2019 na unaisha 2024, na mpaka sasa tumekwisha saidia zaidi ya vijana 4,000 ambao wamepata mafunzo ya ufundi stadi bure hapa chuoni kwetu, na huu mpango unaendelea. Lakini pia tumekwenda kuanzisha pia mpango wa kusaidia wakina dada waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito na baada ya hapo wakajifungua. Mheshimiwa Rais aliwasapoti kwamba warudi mashuleni, na sisi kama wadau hasa kupitia taasisi ya Profesa Mwera tumetoa fursa kwa wale wote waliokatisha masomo waweze kuja katika chuo cha Tarime Vocational Training College na kupata mafunzo hayo bure. Huu mpango tumeweka ni nchi nzima ya Tanzania. Kwa sisi tunapokea dada yoyote aliyekatisha masomo kutoka mkoa wowote ule wa Tanzania. Sisi hapa tunawasaidia kusoma na kupata haya mafunzo bure yatakayowawezesha kujiajiri au kuajiriwa na kukabiliana na changamoto za maisha.
Hesbon anazungumzia juu ya uwasilishaji wa ripoti kwa wanafunzi wa chuo walioenda mazoezi ya vitendo, ambapo hii leo wanafunzi hao wamepata fursa ya kuelezea faida na changamoto walizokumbana nazo wakati wa mazoezi ya vitendo.
Baada ya kuwatuma vijana kwenda field, mazoezi ya vitendo katika mikoa tofauti tofauti, zaidi ya vijana 150 wamekwenda mazoezi ya vitendo miezi miwili mpaka mitatu, na sasa wamerudi. Katika kurudi tumekuwa tuna utaratibu, wanatuletea ripoti. Katika ripoti yao mambo muhimu wanayoyagusishia ni kutuelezea yale mambo waliojifunza wakati wakiwa wako field, lakini pia wanatuainishia changamoto ambazo wamekutana nazo katika mazingira yao ya kazi na ushauri wao upande wa chuo na upande wa kule wanakokwenda kufanya field, pamoja na mapendekezo mengine. Kwa hiyo nipende kuomba vyuo vingine vyote vya kanda ya Ziwa pamoja na Tanzania kiujumla wawe na utaratibu wa namna hii katika vyuo vyetu hivi vya ufundi wa kufanya presentation za vijana wanaotoka field. Hii inawasaidia wengine kujifunza mengi mazuri kutoka kwao na hata kujua ni maeneo gani mazuri wanayoweza kwenda kufanya field.
Hesbon anazungumzia juu ya umuhimu wa TEHAMA katika vyuo vya ufundi.
Lakini pia nipende kuomba na kuiomba serikali, tumekuwa tuna tatizo la TEHAMA katika vyuo vyetu hivi vya ufundi, na tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuliona tatizo hili na sasa kwenda kuhakikisha kwamba anaondoa tatizo hilo. Kwa hiyo wakati shule za sekondari zinakwenda kupewa kipaumbele, na vyuo vyetu hivi vya ufundi navyo pia viweze kukumbukwa katika kuunganishwa katika mfumo wa namna hiyo. Taasisi yetu hii ya Profesa Mwera Foundation pamoja na kuwepo katika zoezi hili, lakini tuna program tunazozifanya kwa kushirikiana na TAMISEMI, na tumepewa kibali cha kufanya kazi nchi nzima na makatibu tawala wa mikoa yote ya Tanzania bara. Kazi yetu kubwa tunayoifanya, tunahamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi, tunatoa tuzo kwa wanafunzi na walimu wanaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya darasa la 7, kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6. Hata mwezi wa 3 tarehe 20 tulitoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi yetu, hasa katika sekta ya elimu. Na nipende pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kwa kutuita sisi wadau wa elimu wa shule za private na kutupatia maono na mtizamo wake namna anavyokwenda kuboresha hii elimu. Lakini nipende kumpongeza zaidi kwa kuamua kuanzisha haya mafunzo ya amali, mafunzo ya ufundi, ili kijana anapomaliza kidato cha 4 atoke akiwa ana ujuzi utakaomwezesha kujiajiri anapomaliza kidato cha 4. Nipende sana kumpongeza.
Suala la vifaa ambavyo vinapaswa kutumika kwa wanafunzi kwa ajili ya vitendo pindi wawapo chuoni vimetajwa kuwa changamoto. Hesbon anazungumzia mikakati ya chuo ili kuweza kutatua changamoto hiyo, ambapo pia anatoa ushauri kwa serikali.
Ni sahihi kwenye upande wa vifaa, hili ni changamoto katika vyuo vingi vya ufundi.
Na kutokana na hii changamoto, lakini tumekuwa tukijitahidi kuweka hivyo vifaa. Maana katika utaratibu wa usajili, katika kusajiliwa chuo ni lazima uwepo na vifaa pamoja na vitendea kazi na majengo pamoja na vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vya muhimu ili uweze kupewa usajili. Chuo chetu sisi tumepewa full registration na NACTE VET. Na katika haya mafunzo ya vitendo kuna vifaa ambavyo tunakuwa hatuna, lakini tuna wadau tunaoshirikiana nao wanaokaa walio na karakana zao katika mazingira mengine. Kwa hiyo tumekuwa tukiweka mahusiano mazuri na wale wadau ambapo tunapeleka vijana wetu kwenda kufanya mazoezi ya vitendo katika karakana zao. Na sisi pia tumeendelea kuboresha kwa kuzidi kuongeza vifaa. Na mimi nipende kuomba serikali iweze kutuondolea kodi ya hivi vifaa vya ufundi ili watu tuweze kuvipata kwa bei ambayo ni nafuu, itakayotuwezesha vyuo vyetu vya ufundi kuji-equip na vifaa vya kutosha, kwa sababu vyuo vya ufundi ni vifaa. Sasa na hivi vifaa na vyenyewe navyo pia ni gharama. Lakini pia nipende kushauri serikali, kuna vifaa ambavyo teknolojia yake imeishapitwa, lakini kwenye mtaala bado tunaelekezwa tuendelee kuvitumia, kama typewriter kwenye somo la sekretario. Typewriter imeshapitwa na wakati. Hata vijana wakisoma wakimaliza hakuna sehemu wanaenda kutumia typewriter katika mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo tungependa kuomba serikali iweze kupitia mitaala ya vyuo vya ufundi na kuondoa vile vifaa ambavyo vimeshapitwa na wakati, ambavyo vijana wakisoma wanaviacha chuo.
Aidha, wanachuo ambao wameenda mazoezi ya vitendo wanaeleza jinsi walivyofanya kazi pamoja na nini kifanyike ili kuwasaidia wengine watakaoenda mazoezi ya vitendo.
Mimi kwa majina naitwa Rahabu Yusufu. Ni mwanafunzi mojawapo wa kozi ya tourism au tour guide, na pia ni mwanafunzi mojawapo ambaye nilienda field Dar es Salaam Zoo, ambapo mkoani Dar es Salaam na wilaya ya Kigamboni. Hiyo field ni mojawapo ambayo inaweza kumpa mwanafunzi uwezo wa kuweza kujitambua. Huko field tumeweza kupata mambo mbalimbali. Cha kwanza, tulikuwa tujui namna ya kuongoza wageni, lakini tuliweza kujua namna ya kuongoza wageni. Na pia ukiwa unaongoza wageni, cha kwanza inatakiwa uwe na confidence, yani kujiamini. Maana kama huwezi kujiamini, huwezi ukamuongoza mgeni yoyote. Na pia tulikuwa tunatumia lugha mbalimbali, mfano Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kibongo na kadhalika.
Kwa majina naitwa Emmanuel George Mgaa, ni mzaliwa wa jiji la Mbeya. Kufanya field, maana tumeruhusiwa kufanya field mikoa yote Tanzania. Kwa kuwepo na connection kama mwanafunzi au kama mwanachuo anatakiwa aende akafanye field mkoa fulani, kuwepo na mawasiliano na wale watu ili kuepusha changamoto. Kama mwanafunzi ukafika kule ukagomewa kufanya field, kurudi tena chuoni kuanza kutafuta sehemu nyingine, hiyo ni changamoto kubwa. Yaani chuo tulikuwa tunaomba kuwepo na vifaa mbalimbali, hata tungepata hata transformer ambayo labda angalau hata ya kuweza kujifunzia practical, kwa maana transformer mimi huku darasani sijajifunza ni mpaka mwaka wa tatu, lakini nimeenda field TANESCO nimekutana na ufungaji wa transformer, ufungaji wa umeme, pia kuwepo na shoti, yani in short, yani za kuweza kusaidia kufunga umeme, namna ya ufungaji wa umeme wa TANESCO. Maana umeme kwa asilimia kubwa unaojifunza mimi darasani ni umeme wa kufunga wiring za majumbani na wiring za viwandani. Kwa hiyo kuwepo na angalau na ABCD tuwe tunapata kabla hatujaenda TANESCO.
Habari hii imeandaliwa na Frankus Clofas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.